Kwa ngumu kwa sababu Singida walikuja na block yao ilikuwa nzuri, walifanya block nzuri, walikuwa wanatuzuia kupita pembeni, na kipindi cha kwanza hatukutengeneza nafasi nyingi ya kufunga, na nafasi ndogo tulitengeneza hatukuwezi kuitumia vizuri, na kwa hiyo ni kutokana na uchovu ya wachezaji, kwa sababu tumetoka kwenye safari na mechi ngumu, tumerudi inapaswa kubalance timu, kupumzisha wachezaji wengine. Ndio maana umeona kipindi cha pili mwishoni amefanya sabu, ameingisha wachezaji ambayo aliwapumzisha kwa sababu alikuwa anataka matokeo.
Pour reposer les joueurs qui sont très fatigués. Mais si on
Alisema kwenye meeting, alisema tukiingia kipindi cha kwanza tukifunga na wale wachezaji ambao walikuwa na uchovu inatakiwa wapumzike, hawawezi kucheza. Lakini tukiendelea bila bila mpaka mwishoni anapaswa kufanya sabu. Ndio kitu ambacho kimetokea leo. Alikuwa anaona mechi ilikuwa ngumu, ndio akafanya sabu yake ikalipa na tukapata goli moja.
Naam, huyo ni kocha Nasreddine Nabi, amezungumza dakika 90, lakini ni nafasi pia kwa waandishi wa habari ambao wako hapa kuweza kupata ufafanuzi ama kama wana swali lolote.
Le sacrifice de tous les joueurs aussi qui a fait que, et l'aide de mon staff qui a fait qu'on réussit toujours dans ce qu'on entreprend.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha Nasreddine Nabi.
Anasema ile ni kutokana na kujiandaa kwenye mechi ya fainali ya CAF. Ndio maana anatakiwa kupumzisha wachezaji wengine na kuchezesha wachezaji ambao hawajapata na muda mwingi wa kucheza. Ndio maana ana balance timu yake, leo huyu anapumzika, kesho mwingine anacheza, kwa sababu tunajiandaa kuhusu nini fainali ya CAF. Kwa ngumu kwa sababu Singida walikuja na block yao ilikuwa nzuri, walifanya block nzuri, walikuwa wanatuzuia kupita pembeni, na kipindi cha kwanza hatukutengeneza nafasi nyingi ya kufunga, na nafasi ndogo tulitengeneza hatukuwezi kuitumia vizuri, na kwa hiyo ni kutokana na uchovu ya wachezaji, kwa sababu tumetoka kwenye safari na mechi ngumu, tumerudi inapaswa kubalance timu, kupumzisha wachezaji wengine. Ndio maana umeona kipindi cha pili mwishoni amefanya sabu, ameingisha wachezaji ambayo aliwapumzisha kwa sababu alikuwa anataka matokeo.
Pour reposer les joueurs qui sont très fatigués. Mais si on
Alisema kwenye meeting, alisema tukiingia kipindi cha kwanza tukifunga na wale wachezaji ambao walikuwa na uchovu inatakiwa wapumzike, hawawezi kucheza. Lakini tukiendelea bila bila mpaka mwishoni anapaswa kufanya sabu. Ndio kitu ambacho kimetokea leo. Alikuwa anaona mechi ilikuwa ngumu, ndio akafanya sabu yake ikalipa na tukapata goli moja.
Naam, huyo ni kocha Nasreddine Nabi, amezungumza dakika 90, lakini ni nafasi pia kwa waandishi wa habari ambao wako hapa kuweza kupata ufafanuzi ama kama wana swali lolote.
Le sacrifice de tous les joueurs aussi qui a fait que, et l'aide de mon staff qui a fait qu'on réussit toujours dans ce qu'on entreprend.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha Nasreddine Nabi.
Anasema ile ni kutokana na kujiandaa kwenye mechi ya fainali ya CAF. Ndio maana anatakiwa kupumzisha wachezaji wengine na kuchezesha wachezaji ambao hawajapata na muda mwingi wa kucheza. Ndio maana ana balance timu yake, leo huyu anapumzika, kesho mwingine anacheza, kwa sababu tunajiandaa kuhusu nini fainali ya CAF.